Kuna communication anatoa. Osoro ameangalia huku nyuma Kisii ni kubaya. Sasa amekuja kutetea. Sasa Osoro ameangalia, imagine chief wako, your chief, umeiba ukapatikana, alafu chief amekuweka chini, alafu unainua mkono unasema chief, unasema mimi ni mwizi na tuliiba na kijana yako, tuliiba na kijana nani yako. Amestaki nani? Chief. Sasa Osoro anastaki watu wa Kisii wenye wanasupport nani? Raila. Hapo ama watu wote wanasupport maandamano Kisii, anastaki. Anasema unasema mimi ni mbaya Osoro, na hao watu tulipea pesa. Kwa nini angesema hii kitu before election ya parliament? Hii pesa walipewa before election huko, before kupiga kura huko. Angetangaza before ingekuwa sawa. Lakini akisema saa hii kuna communication. Osoro anapea watu, watu wa Kisii, watu wa Azimio, watu wa Kenya Kwanza and the whole country. That's the message Osoro is giving. Osoro anasema hata kama unaona mimi ni mbaya, angalia watu tulipea watu pesa ndio wakapiga kura. Ni kama mtu mwenye ako na gonorea ama ako na ukimwi anasema mimi hata kama unaona nakufa, nitakufa na one canter. Kuna message huyu mtu anapewa kila mtu. Haya, tunaongea mambo ya bribing. Sasa inafaa tukomee kabisa hii mambo ya kupeana pesa. Before Kaucho aingie hapa, naomba akikuja hapo ulete mjadala ingine kalikali. Nimeona hapa ya CSS. Ulete hiyo, hata mimi pia nitapiga yeye na hiyo. Usiogope, nitapiga yeye na hiyo. Kuna mahali anakosea. Nitapiga yeye na hiyo. Na usiseme nime branch. Naona watu hawa wanafuraka furaka na maneno. Alete hiyo. Haya, sasa taangalia hiyo. Sasa hata akikuja naomba nipe nafasi hata yeye pia achangie stima. Achangie tu. Si amekuja mara tatu. Mgeni akikuja kwako, pea yeye kuku. Ya pili nyama, ya tatu omena, ya nne pea yeye jembe. Akikaa sana mwambie hata wewe nimechoka na wewe enda. Mwingine hawezi kuja kwako analala, akikula analala, sasa utafaidika na nini? Choo atajaza. Achana na hata wewe uangalie. The three arms of government, executive, legislature and executive. Na kuna ingine inaitwa wananchi, sisi tuko four. Sasa hii ingine legislature wamefail the bribing. Na ingine executive wanatupiga. Hiyo imeenda. Kuna ingine inaitwa judiciary. Hiyo ndio tunaangalia saa hii. Kitambo hii levy watoe iende kabisa. Tunaangalia kesho Monday. Wataamua aje? Hii ndio tunaangalia, corruption iko. Lakini tuangalie hii, wamepewa pesa hawa pia. Saa hii ukiona Kenya Kwanza wamenyamaza hivi, kuna kitu inapikwa kwa judiciary. I'm sure wamenyamaza kiasi na wanajua uamuzi ni kesho. Na court akisema ametoa hii, ametoa, wamepewa hii. Kama hao watu wanapewa. Sasa kuna mtu amesema hapa ati wabunge, Raila anapewa mtu free ticket akienda huko. Utajuaje ukioa mwanamke anaongea na sauti, ameenda, anaenda. Baada ya 3 ama 1, 3 years ni mchawi. Sasa wewe utajua aje? Ukienda kwake anavaa mzuri, ni slim, slender, brown, unakuja na yeye anasema mtu the next 2 years msichana ni mchawi. Yeye atasema nikienda hata wewe utakufa. Utasema kaa tu, sitaki kukufa. Sasa mtu akichaguliwa anakuja na sound ingine kama Karoli. Karoli alikuwa anasumbuana na Mbadi every time. Mpaka Mbadi alidefect akisema, "This is my last time in Suba North. Sitarudi tena." Sasa Raila akasema huyu jamaa akona watu, wacha nipee yeye free ticket. Hakuwa anajua atageuka. Saa hii amegeuka, naye Raila anasema, "Mwa hiyo ni huyo." Saa hii nimeona Mbadi akili yake imerudi Suba North. Anapiga Karoli na hiyo the same thing. Atarudi akuwe mbunge huko Suba North. Sasa kuna ingine Raila anaangalia watu kwa ground.
Hao watu wanasema ni nani? Ndio anapea yeye. Kama huko Suba South North usiseme ni nini? Walikuwa na demand Karoli aingie, akapewa. Ndio huyu amegeuka. Lang'ata the same. Sasa kuna vitu zingine usilaumu Raila tena. Hao watu wanakuja na sura nyingine akivaa koti, lakini ikifika usiku ni mchawi anakimbia uchi. Hiyo tunajua. Sasa kuna vitu zingine kama hapa, huyu mwenye ako hapa saa hii alikuwa mtu mzuri akitoa Sumra. Alikuja na kitu kingine anasema Sumra ni Muhindi, unajua mimi ni Mwafrika, unipee tu, tukapea yeye. Akakuja the second round, alikuwa anataka aliye huko Vision. Inabidi aite Raila na Kalonzo. Mpaka Raila akasema inua mkono. Changanya akasema sasa ndio huyu nimeanguka. Sasa ndio huyu saa hii ako hivi. Huwezi jua. Ndio saa hii najua. Aya, corruption hii, wacha nikwambie, hata wewe ukwe mbunge saa hii upewe 5 million ya for say yes to about 5 million, utakataa. Anasema 5 million. Wanauza watu, kitu tunafanya kama wananchi to note wenye walifika yes na no to note, wakikuja kuomba kura tena hatutakubali. Wametuweka kwa hii shida hii na hao wanakula mzuri. Hiyo pesa wako nayo saa hii akina nani na nani hawajui. Na akina nani akina Koroli wanapiga hesabu wakajua mimi sitarudi Suba North. Hii pesa nitachukua next round nitakuwa mfuasi wa Ruto. Kuna mtu anapiga hesabu. Ukiona huyu anang'ata round ya kwanza anaacha Raila anaenda pale, kuna hesabu amepiga. Anajua. Sasa hii enda Homa Bay. Yeye anasema ni nyumba yake kamili kamili. Ruto anaenda Homa Bay Saturday. Anaenda kwa boma ya PS ya security. PS wa security Omolo. Anaenda kwa hiyo boma. Na the same Homa Bay ndio Kidero anatoka. Ni deputy minister. Watu wawili. Sasa anarudi huko. Sasa tutaona na watu watakuwa huko. The rejects. Hiyo ndio county ya Caroli Omondi, Homa Bay County. Atakuwa pale. Sasa tutaona wananchi watabie baadhi na huyu akienda pale. Sisi tunaongea tu hapa na watu wanakula wanaweka kwa mfuko. Macho yetu Monday kesho inaangalia court. Sisi tuende maandamano, lakini akili yetu iko wapi? Court. Court tuko na two issues. Ya kwanza ya CAS. Ya pili ni hii ingine ya levy, financial levy. Hiyo tu. Wakinunuliwa haisuru. Wakikubali tutasema ndio. Sisi tufanye kazi yetu, andamana ndio wataangalia. Unajua court kwa nini wanasongesha hii kitu? Kuna kitu wanaangalia. Before ni rule kama judge, ground inasema nini? Judges wanaangalia hiyo, hawezi rule ovyo ovyo. Anasema sasa tuone, wacha tuone hii maandamano yao ya Friday. Kama itakuwa serious, tutarule ikienda hivi. Hata hiyo ya court ya Supreme Court, Raila alinyamaza bure tu. Waliangalia hiyo. Walisema ati Kenya imetulia, huyu ametangazwa na Kenya iko sawa, peana Ruto. Angeanza maandamano the following dot, wangesema Kenya iko kubaya, watu warudi election. Sasa huwezi sema arudi tu hivyo hivyo. Sasa hii ya kesho wameona kama wako na macho, waliona Friday. Na hii itakuja hata Monday kama bado wanaangalia wako na 50-50 wanasema isongezwe mpaka Wednesday. We hujui. Na hii kitu iwezi tolewa yote. Kuna kitu hata inauma hao majudges. Hebu kama unaona 1 million, 1.5 toa kwa hiyo ni pesa ngapi? Sisi tunaona below 20 30 hivi ndio naona ni pesa kidogo. Mwenye anaona 1 point, 2 point, toa 1.5 ni mingi. Sasa hao pia wako na shida hapo. Sasa hii ilikuwa bribing. Ndio na address saa hii. Koti, legislature wametufail. Hii ingine executive wanatugonga. Tumebaki na bodi moja, wawili. Moja ni sisi wananchi. Tunaangalia judiciary. Kama judiciary watafuata hii sheria, sisi tutaandamana tukigongwa, tukigongwa, gongwa mpaka 2027. Tukilala njaa mpaka 2027. At long last, Ruto atanunua watu wote wa Azimio. Sababu siasa ni political interest, ni interest ya mtu. Mtu akipiga hesabu, Lang'ata akisema huyo Lang'ata, mimi naona Raila atanipea free ticket tena. Sasa mimi wacha nikufe na Ruto. Atanipiga, atanipiga. Hata mtu amesema kusanya hizi signatures. Where is IEBC?
Hiyo signature, where is IEBC? Why do you think Ruto is delaying this? Why do you think Raila is delaying this? Kuna tactics hapo ndani. Waamke. Hii signature ya hii ya chini ya juu sijui. Hii ya juu Raila anaweza kuota apeleke huko wakuja wasumbuana. Lakini hii ya chini chini ya mama wake, my friend, sahau. Kuna wabunge wali si nani yani, kuna uchaguzi naenda si wapi, Turkana si wapi. Bado haitafanyika sababu hakuna nini? IEBC. Sasa kuna vitu zingine tukiongea, wacha tuangalie mbele. Kenya tunakaa mambo ya bribing. Haya intake ya security ya KDF inakuja. Utaona kama una 400K au ingi. Sasa hii hakuna ufupi. Kuna KDF anafika hapa, yeye haendi parade. Yeye anafika tu hapa, yeye haendi parade. Hao wakubwa kwa ni wewe ni mrefu, mrefu endeni. Hao wengine endelea. Hakuna what bribing itakuja. Amali wewe unafanya kazi, uliingia aje? Hongo. Unasema wabunge ndio baya na wewe uliingia na hongo. Mbona ukatae yako?